South.
Hali ya wasiwasi wa kulipuka vita kamili baina ya Israel na Lebanon imezidi kuongezeka kufuatia kauli za kiongozi wa Israel Benjamin Netanyahu na zile za kiongozi wa Hezbollah wa nchini Lebanon Hassan Nasrallah. Netanyahu amesema kuna uwezekano mkubwa wa serikali ya Israel kupeleka vikosi vya jeshi la Israel kutoka kusini vilivyopo Gaza kwenda kaskazini mpakani mwa Lebanon kwa ajili ya kukabiliana na vikosi vya Hezbollah. Kauli hiyo ilijibiwa na Hassan Nasrallah kuwa Hezbollah ipo tayari kwa vita kamili dhidi ya Israel endapo nchi hiyo itatangaza kuivamia Lebanon. Kumekuwepo na matukio ya kushambuliana na kutupiana makombora mara kwa mara katika eneo la mpaka wa Israel na Lebanon, maeneo yanayodhibitiwa na Hezbollah. Hezbollah wamekuwa wakishambulia vituo vya kijeshi vya mpakani na miji ya Israel iliyopo mpakani tangu Oktoba 7, 2023 kwa lengo waliloeleza kuwa ni kuwaunga mkono washirika wa Hamas kupinga mashambulizi ya Israel kwa Wapalestina. Israeli kwa upande wake pia imekuwa ikijibu hayo mashambulizi mara kwa mara kwa kushambulia maeneo yanayodhibitiwa na Hezbollah nchini Lebanon, na hivi karibuni imefanya mashambulizi yaliyomuua mmoja wa makamanda wa vikosi vya Hezbollah. Hali ni ya wasiwasi pande zote. Tayari Israeli ilishawaondoa raia wake 60,000 kutoka mpakani tangu tukio la Oktoba 7, 2023, huku upande wa Lebanoni takriban ya raia 90,000 nao wameondoka kwenye makazi yao kwa hofu ya vita. Hezbollah ni chama cha siasa nchini Lebanon kinachomiliki wapiganaji takriban 20,000 na wapiganaji wa akiba wengine maelfu. Kinatajwa ni moja ya vikundi ambavyo vina uhasama mkubwa na nchi ya Israel tangu Israel ilipovamia Lebanon miaka ya 1978 na vita yao ya mara ya mwisho mwaka 2006. Hezbollah ambayo ni chama chenye itikadi ya kidini ya Shia kimekuwa kikiungwa mkono na Iran na kupatiwa misaada ya kijeshi na kifedha na nchi hiyo. Hivi karibuni wanatajwa kumiliki silaha nyingi za kisasa ambazo wachambuzi wa mambo wanasema nyingi ya silaha hizo kama makombora na ndege zisizo na rubani wamezipata kutoka Iran. Hezbollah wanakadiriwa kumiliki makombora ya kisasa yanayojiongoza takribani 150,000 na ina uwezo wa kurusha karibia makombora 3,000 kwa siku. Jambo ambalo Marekani imesema inaweza kupelekea mitambo ya kudhibiti makombora ya Israel kuzidiwa. Wanajeshi wengi wa Hezbollah wanatajwa kupata uzoefu wa kivita nchini Syria wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoibuka mwaka 2011 ambapo wapiganaji wa Hezbollah walienda Syria kusaidia vikosi vya serikali ya Syria dhidi ya makundi ya waasi wakiwemo kundi hatari la ISIS. Wanajeshi wengi wa Hezbollah wanatajwa kupata uzoefu wa kivita nchini Syria wakati vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoibuka mwaka 2011 ambapo wapiganaji wa Hezbollah walienda Syria kusaidia vikosi vya serikali ya Syria vya makundi ya waasi wakiwemo kundi hatari la ISIS. Ukiacha upande wa kijeshi, Hezbollah pia ni chama cha siasa chenye wabunge takriban 13 kwenye bunge la nchi ya Lebanon na ni chama kimekuwa kikipata kuungwa mkono na raia hasa madhehebu ya Shia kutokana na programu zake za kijamii inazoziendesha kama vile hospitali, shule na vituo vya vijana. Kwa upande mwingine, Israeli nayo imeionya Hezbollah kuwa endapo vita kamili itaanza, hiyo itamaanisha kuliangamiza kundi hilo la Hezbollah na kuiharibu nchi ya Lebanon. Israeli ambayo ndiyo nchi yenye jeshi lenye silaha za kisasa eneo la Mashariki ya Kati na ina uhakika wa kupata msaada wa washirika wake hususan Marekani muda wowote inapohitaji, kama ambavyo Marekani na nchi za Ulaya zimekuwa zikiipatia silaha Israeli kwenye vita inayoendelea Gaza. Hali hii inadhihirisha kwamba vita yoyote kati ya Israel na Hezbollah, licha ya kwamba itaigharimu Israeli, Lakini pia itakuwa na madhara makubwa sana kwa nchi ya Lebanon. Tayari Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant yupo ziarani nchini Marekani kujadili na serikali ya nchi hiyo maendeleo ya vita eneo la Gaza pamoja na hali ya mpaka wa Israel na Lebanon. Ziara hiyo imekuja siku chache ikiwa Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu ameilaumu Marekani kwa kupunguza kasi ya kuipatia misaada ya silaha nchi yake. Endapo Israel itafungua uwanja mpya wa mapigano ya vita kamili na Hezbollah, itakuwa ni vita kubwa ambayo itaendelea kudhoofisha zaidi hali ya binadamu katika eneo la Mashariki ya Kati na kuleta athari kubwa kiuchumi na kisiasa kwa baadhi ya nchi zinazozunguka eneo hilo pamoja na eneo la bahari ya Mediterranean. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres amesema vita kamili kati ya Israel na Lebanon ni janga kwa raia wasio na hatia wa Israel na Lebanon, na kutaka pande zote mbili kuheshimu na kuzingatia sheria za kimataifa, kutafuta suluhu kwa njia ya kidiplomasia. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa habari za kina na uchambuzi. Ni mimi Swahiba Nuru.